Sana kwenye Leo Tena.
Asante sana.
Karibu sana Beka, karibu sana bibie Happy.
Shukrani, asante sana.
Ehe.
Kumekucha.
Kumekucha, tumekutana tena leo hii.
Na makucha yake.
Mungu ni mkubwa.
Na wala tusizunguke sana tukaweka maneno mengi wakati Beka anajua mwanzo na mwisho.
Tunasema Mungu ni mkubwa, tumekutana tena mwaka huu.
Tunamaliza leo. Ndugu yangu huyu kama Mike sawa, ndugu yangu.
Anaweka maiki vizuri Mwijaku, mambo anavyoyapenda Mwijaku.
Tunafurahi kuona bado mpo pamoja kama tulivyokutana ile mara mwisho ile, tukawa tunasema jamani, nini kinachoshindikana? Bahati nzuri hataki turudi nyuma sana jinsi ilivyokuwa kipindi kile, lakini hatimaye mkaweza kusema tunaanza tena safari yetu ya kuweza kulea mtoto wetu na hatimaye huko mbele tuje kuingia katika pingu za maisha.
Ndio.
Na haikuwa mwaka jana. Haikuwa mwaka jana. Mwaka jana hatukuwaita nyinyi.
Kwa nini?
Tuliwaita.
Ilikuwa ni mwaka juzi.
Ilikuwa mwaka juzi.
Mwaka juzi, yes.
Sio mwaka jana, ilikuwa mwaka juzi.
Mwaka juzi mkaja mpaka kwenye
Miaka miwili kapita mrembo. Miaka miwili Happy. Bado tu mmeshindwa kunyoosha maelezo. Ndio maana tukasema leo tunaanzia mwisho kuja huko, hataki kuzunguka sana.
Kuja mwanzo.
kuanza sijui stori za mtoto.
Umuulize Beka kwa nini kama sio ulikuwa umeuliza hawafungi ndoa.
Kipi kinakufanya Beka usimalize
Hilo tunataka tujue nini mnashindwa kumaliza, Kwa sababu sisi unajua tunapenda sana mahusiano rasmi sisi kwenye Leo Tena, na tunahamasisha sana watu kuingia katika mahusiano rasmi.
rasmi?
Gamba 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 muhimu sana kwenye maisha.
Kabisa kabisa. Na nyinyi ni watu ambao pepo mtaiona nyinyi.
Kwamba hawa ni wanandoa
Kabisa.
Umeona?
inshallah.
Firdaus.
Mtaiona yani iko wazi yani nyeupe.
Na sisi hata kipindi chetu hapa kilivyo, wote hapa tuko kwenye mahusiano rasmi unavyoona hapa.
Kabisa.
Mimi na mume wangu, Gea Habibu ana mume wake, Mwijaku ana mke wake, Jose Mara ana mwenzie. Wote tuko rasmi hapa.
Mama Flora.
Pamoja na producer wetu Bwana Hussein Praf Paparazzi, naye vile vile
Praf Paparazzi.
Kabisa.
ameoa.
Producer ghali kuliko wote Afrika Mashariki, ameoa na ana watoto wawili.
Ameoa. Ameoa. Au tuwape exclusive kuambia kwamba ndo kipindi pekee kilichokamilika kuanzia wafanyakazi mpaka producer wote kuwa kwenye ndoa.
Ndio maana nimesema kipindi hichi
Kabisa.
Pepo tutaiona.
watangazaji wake pepo mtaiona.
Kabisa.
Wewe wasije wakatujia watu wa vipindi vingine tuhakiki wote hawajaoa.
Yeah, kwa sababu yes kabisa kabisa. Ah, amna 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 amna.
Kweli wana changamoto sio wote.
Wa changamoto
Vipindi vyote ukiingia
Mwijaku,
Maana naweza
kuna changamoto.
Mwijaku.
Ni kweli vipindi vingine.
tukapokea message hapa kwenye group.
Yaani wawili wamo, watatu hawapo.
Ah, okay.
Mmoja yumo, mwingine hayumo.
Ukikuta yuko kwenye ndoa huyu bado. Okay, sawa. Kwa na mashaka sana na PB kama nimewaingia ghafla hivi.
Yupo Siza pale bado.
Ah, sasa bado sawa basi hawajakamilika.
Beka, kipi kinakukwamisha? Tusianze kuzunguka mbali. Kipi kinakukwamisha usimalize kitiki cha blue kwa mpenzi wako Happy?
Nafikiri
Kumverify.
ni makubaliano yetu mimi na Happy.
Watu sijui wanakubalianaga nini jamani.
Mambo ya hapa katikati kuna vitu vingi, lakini mimi nafikiri swala la kumaliza na kurasimisha sifikiri kama lina ugumu sana. Na inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia mwaka huu tutamaliza.
Hauishi.
Ngojea, ngojea. Mwaka huu 2024.
Yes.
Mwezi wa ngapi jamani?
Siwezi kusema mwezi.
Mwezi hajataja.
Nafikiri nikishaweka mipango yangu sawa na tukishakaa na bibi hapa ndo tutaongea pia.
Muongee nini sasa? Ina maana siku zote hamjui kuongea masuala ya nani jamani?
Beka, mwaka juzi ndo tulikutana hapa.
Ndio. Yeah.
Miaka miwili mingi sana.
Sana.
Miezi 24 hiyo. Ni mingi sana. Ilikuwa pia kuna vitu vinakamilishwa, mambo yatakaa sawa. Mmekutana tena mwaka huu.
Hapana, hapo katikati kulikuwa hatuko sawa. Hatujai kuwa pamoja sisi, hatujai kuwa pamoja.
Mliachana?
Hivi mmekuwa pamoja mna muda gani sasa?
Sio kusema tumeachana maana yake labda tulishai kuoana, labda mimi nilitoa talaka.
Okay.
Hapana.
Mlitengana?
Tulikaa tofauti kidogo, tuli separate kwa sababu tulikuwa tunaishi pamoja.
Mligombana?
Alafu baadaye mkaseparate.
Kwa sababu ya vitu vilivyotokea kidogo tukakaa kila mmoja akakaa na maisha yake.
Hivi nyinyi ndoa ipo kweli?
Kwa nini?
Nani siaka?
Ingia toka nyinyi.
Miaka miwili mingi sana bwana.
Ndoa ipo. Ndoa ipo. Simesema mwaka huu Mungu akisaidia.
Happy.
Lakini ndoa ipo.
Sisi tunataka palipokwama sisi tufanye.
Yani pale sehemu ambayo imekwama, sisi leo tena tuko tayari kulibeba.
Si hatushindwe kufanya harusi mwisho wa mwezi huu na kila kitu tukafanya.
Najua.
Yani hapo ulipokwama sisi tuko tayari
Sisi tumalize.
Chap kwa haraka.
tumalize na ili jambo lifanikiwe, tufanye shughuli unaoitaka nyinyi tuwafanyie sisi, tuko tayari.
Sisi tuwafanyie.
Sababu tuna wadau, tuna watu na tuna nyadhifa na uwezo.
Asante.
Sawa, najua, lakini sisi tutaongea, tutatoa kauli.
Mnaongea nini?
Eti jamani.
Happy kwako wewe kama umeolewaje? Kwa sababu mwanamke tunajuaga hana kauli, kwa mwanaume ndio akisema naoa nitaoa.
Siku hizi tunazo.
Sasa mwanamke akisema sioi, wewe utaambia nioe?
Siku hizi unatoa maagizo tu. Si wapo pamoja, ungekuwa hawapo kweli unasema una kauli. Una kauli kwa yule ambaye hajapata mwenza. Huwezi kusema mwaka huu lazima niolewe na una mtu. Lakini kama mtu yupo kauli inakuwepo.
Unaweza kusema mtu mwanaume akamwambia tulia, si upo ndani hapo.
Karibu sana Happy.
Happy. Kitu gani kinafanya kila siku mwende bado bado bado?
Afu Happy waga anasemaga ukweli, nampendaga kweli.
Anasema ukweli.
Safi kabisa.
Happy waga anaongea ukweli.
Niambie, sogelee mic kidogo.
Kiukweli sio kama Bakari hataki kunioa.
Yaani unasema ukweli, Mungu ananiona. Ila kidogo familia zetu ndo kidogo zina changamoto. Kwa sababu kwao yeye ni tegemezi, kwetu mimi ni tegemezi.
Okay.
Alafu mimi nadhani mwanzo ndo nilifanya mambo yakawa magumu. Yeye alikuwa anataka tufunge ile ndoa ya Kiislamu ile, unajua ile ambayo haina mambo mengi.
Magharibi tumemaliza.
Lakini mimi nikawa na sisi sababu ni ndoa yangu ya kwanza. Inabidi kidogo mimi napenda kuvaa shela
Sherehe.
Ashamsham dunia.
eh.
Mimi nishaelewa, party pa sherehe nini?
Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nafanya mambo ya magumu, lakini yeye hata yani alikuwa tayari tufunge, lakini ile ambayo haina mambo kwa sababu ya familia zetu. Yeye kwao ni tegemezi, mimi kwetu ni tegemezi. Kwa hiyo hata sasa hivi ukisema tunaingia mezani sijui tunafanya sherehe, kwao kutakuwa kuna changamoto na kwetu kutakuwa kuna changamoto. Kwa hiyo hapo kwenye mambo ya hayo mimi ndo nilicomplicate mambo mwanzo. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nafanya mambo yanakuwa magumu.
Wewe unataka kitchen party, uongo?
Wewe unataka nini na nini Happy?
Of course ndoa yake ya kwanza.
Tukusikie. Ngoja.
Baukata.
Kiukweli sidhani kama kuna mwanamke anatamani hiyo ndoa ya
Ya kimya kimya. Mimi nakuelewa.
sidhani, ila ikitokea muda mwingine inalazimika. Lakini mimi nilikuwa naona
Anataka avae shela Husna.
Ndio tunamuuliza yeye anataka nini na nini Happy.
hiyo ni kipindi hicho cha nyuma. Ya mambo yalikuwa magumu. Yes.
Ikashindikana.
Kwa hiyo nilikuwa naona kama nilikuwa namlazimishia kitu ambacho kiko nje ya uwezo wake. Kwa hiyo kwa hapo kiukweli mimi ndo nilikuwa nakwamisha.
Wewe ndio ulizingua hapo.
Ya, sio kwamba alikuwa hataki, kwa sababu posa alishaleta. Lakini sasa ilikuwa nje ya uwezo wake.
Lakini unajua kuna jambo moja, mnaweza mkafunga ndoa halafu mkajipanga sasa taratibu taratibu kwa ajili ya sherehe. Au wewe
Sasa hiyo mimi ndo nilikuwa, unajua mimi ni Mkristo eh? Yeye ni Muislamu. Waislamu nyewe mnaelewa hayo mambo ya kufunga ndoa alafu sasa Wakristo sisi hatuna hiyo.
Alafu baadaye sherehe. Aha, yani ndoa ikifungwa na sherehe moja kwa moja, mkimaliza mmemaliza.
Shika mshikacho.
Kwani ndoa yenu inaenda kufungwaje?
Yaani sasa kwa sababu yeye ni Muislamu, mimi nishabadilisha dini. Kwa hiyo inabidi tufanye Kiislamu.
No.
Lakini bado mimi nilikuwa sijaenda
Ah, wewe ushakuwa Muislamu.
Beka, unakuja nini?
msikitini.
Hajui kama jambo hataki kuchelewesha.
Wewe unajua ni sunna kwanza, unajua Beka eh? Ni sunna unapata.
Lakini si anaeleza hapa Happy kikwazo kiko kwa huyu, wala usidii tena na Beka. Si unaelewa?
Huyu anasema zamani hiyo, ngoja tusikie sasa hivi.
Hiyo ilikuwa kipindi ya kipindi nadhani
Hiyo ilikuwa zamani.
Kipindi hiki nini tena?
nilikuwa na alipopeleka posa, alipopewa utaratibu alete mahari baada ya mwaka.
Ukawa tayari kubadilisha dini.
Mimi nilishabadilisha.
Ameshabadilisha.
Umeshabadilisha.
Mpaka sasa
Kashabadilisha huyu.
Sema tu sikuenda, sijawahi kwenda msikitini.
bado Muislamu.
Kwa nilibadilisha kipindi cha posa.
Atakuletea ustazi, nitaongea naye na nitamlipa kwa gharama zangu.
Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa na kiukweli nilimsababishia mpaka stress najua. Kwa hiyo saizi ndo najua kwamba nilikuwa na force kitu ambacho kiko nje ya uwezo wetu.
Okay.
Kwa hiyo
Good girl.
Kwa hiyo
tumeona tukae kwanza tujitafute. Unajua hauwezi kufanya sherehe. Mimi bado nataka sherehe. Mimi kiukweli nimeshachangia watu sana.
shida yako kubwa ni sherehe. Umeshasikiliza sasa Happy.
Anataka avae shela.
Fanya kimya.
Utafunga ndoa ya Kiislamu. Kwa maana umeshabadilisha dini, bado ni Muislamu mpaka sasa hivi, si ndio maana yake? Kikubwa kinacholeta kikwazo, mwanaume yuko tayari, haina shida anytime, lakini wewe hutaki hizi ndoa zetu za kuibia hizi. Wenyewe tuna ndoa zetu za kuibia hizo.
Anataka lelelelele watu wote mitandaoni tuone.
Ehe, unataka reception, unataka kuingia ukumbini na umechangia watu warudishe, si ndio maana yake?
Ndo maana yake utunzwe maokoto upewe.
Haya, nishike mwanichangie.
Ujadadie mtoto wa kike.
Lakini sasa hivi tumekubaliana
Ndo maana yake.
Kwamba
tujipange kwanza wenyewe, hata kama tutachangiwa, lakini na sisi lazima tuwe na kidogo chochote.
Of course huwezi kufanya shughuli kwa kutegemea michango ya watu.
Yeah. Kwa hiyo tumeona
Sasa mi hapo kwa ukubwa wa Beka, nisikize vizuri. Kwa ukubwa wa Beka na fan base aliyokuwa nayo, kwa ukubwa wa kipindi cha leo tena, na kwa makubwa aliyofanya Beka, na namna kwanza mlivyokuwa nyinyi kapo yenu, huenda mnaichukulia poa, lakini miongoni mwa mahusiano ambayo watu wanayapenda, wanayafuatilia. Kuna watu wanabadilisha lifestyle zao kupitia nyinyi. Sasa mimi sioni haja ya nyinyi kuanza kusema tujipange. Beka akiamua, ngoja nikwambie Beka, ukiamua, nisikiza jamaa, bado sio familia.
Beka ameamua.
Beka kaandika, tukakaa tukaandika proposal hizi.
Hiyo hiyo.
Nisikize proposal hii moja, tunataka makampuni watie hela, tunataka kufunga ndoa.
moja.
Kwani Happy shida yako nini? Kitchen party na reception.
Hata kitchen party mimi sitaki.
Unajua, ngoja. Unajua kitu kimoja.
Reception tu.
Reception tu basi.
Sasa kumbe hana makubwa, utaki baukata nini?
Unajua
Reception kwa hiyo ni moja kubwa inatoka hiyo, si ndio maana?
Hata sio kubwa sana. Kawaida tu.
swala
Lakini isiwe sasa ya kimya
Tunafanya Mlimani City, inawezekana.
ngoja, swala la ndoa, hiyo sherehe kama unavyosema sio Mlimani City.
kimya.
Milioni 6.
Mlimani City.
Sio Mlimani City sijui.
Ah, Mlimani City.
Hayo mimi sijasema.
Sio swala la kukaa au hata kama sio Mlimani City, sio swala la kusema tu kwamba unategemea watu. Yaani makampuni. Mimi nachoamini kwenye ndoa, mimi kwanza kwenye maisha yangu nilishaikuwa hapa. Sijawahi kukaa siku moja je kufanya jambo langu ambalo mimi mwenyewe sijajipanga nalo nikategemea watu. Yaani lazima mimi niwe nimejipanga kwa asilimia fulani. Naona hii sasa hapa natoboa. Kwa hiyo kinachobaki kwa watu watanichangia. Lakini sio sitaki kufanya kitu eti Mimi kwa sababu Beka, kuna watu wananijua, nitawapigia simu, watu waambia hivi
Brand kubwa.
Mwenzio Mwijaku ndo maisha yake.
na Sasa ndio maana Mwijaku, sasa Mwijaku.
Ha. Yaani nina jambo langu mimi, Gharib namba yake ninayo.
Umeona?
Siwezi kuumiza kichwa.
Lakini kikubwa yeah.
Beka, nani Beka? Nakuelewa. Mwaka jana sisi tulifanya harusi hapa kwenye Leo Tena.
Yeah.
Tulifanya sisi. Kwa sababu ile kijana alikuwa anataka kuoa, lakini mzazi wake alimwambia huwezi kuingia, sikuruhusu kuingia katika maisha hayo ya ndoa, huna kazi, huna pa kukaa. Kwa hiyo kutokana na mapenzi ya dhati aliyokuwa nayo kwa yule binti, tukaona si kwa nini tusishirikiane naye pamoja na wadau, tukaweza kufanya hiyo sherehe. Wana mwaka wa 3 sasa kwenye ndoa, na ndo kapo yetu ya kwanza tulioialika mwaka huu kwenye Leo Tena.
Safi kabisa.
Hatusemi hivi Beka kwa kusema kwamba haya anza tafuta watu sijui nini, hisia tukubebeshi wewe hilo jukumu, sababu tunajua hutaki, ungefanya. Ni sisi Leo Tena, sio unatujua?
Yaani wewe hautafuti watu. Wewe una hela yako ambayo umekaa nayo na familia yako mmejikusanya unayo.
Kwa sababu hii sio mara ya kwanza tunawaita, umeona na mna mtoto na nini.
Ndio.
Happy kesha sema, na mimi nakuelewa kiukweli. Shara muhimu shoga yangu. Gea kavaa.
Umeona maneno, lazima uvae upendeze mwana.
Upendeze ukizingatia.
Mpige picha Instagram, mtrend nini?
Ukizingatia hujawahi kuolewa, ndo kwanza unaolewa, ukizingatia bado mdogo, bado shela inakupendeza.
Harusi yake ya kwanza mdogo.
Umeelewa? Kuna watu shela lishavuka kuwapendeza, lakini watu hawakubali, wanakwenda hivyo hivyo, sio unanielewa?
Wewe watu wanavaa, haina kuvuka mwenzangu, wanavaa.
Kama yule nani? Ile shughuli iliyofanyika nani bwawani. Umeona? Kwa hiyo mimi nakuelewa juu ya hilo. Na akasema hataki makubwa, sijui Mlimani City manini manini, nataka tufanye reception ya kawaida.
Hiyo labda ikitokea sasa imekuwa tu labda
Una uhakika?
sio lazima.
Unaongea hapo juu.
Si kweli, sio.
Inawezekana.
Ni utaki makubwa.
Sasa Mlimani City kiasi kitu gani?
Hata.
Beka yeye.
Utaki makubwa. Unataka simple.
Lakini class.
Tunapiga the dome pale.